Nafahamu siku ya jana ilikuwa ni siku kubwa sana kwa msanii Marioo, The Kid You Know. Nafahamu ni msanii ambaye anafanya vizuri kinoma noma na ameachia album na album yake ipo ya moto kinoma noma. Sasa kupitia siku ya jana aliamua kufanya event yake pale na alialika mastaa mbalimbali, alimwalika Rayvanny, Harmonize, Kajala, Diamond Platnumz na wengine wengi sana. Lakini pia akiwepo mheshimiwa mstaafu huyu Rais Kikwete na alikuwepo hapo. Sasa tukio ambalo lilikuwa linafanya poa sana. Sasa kuna kile ambacho Mwijaku amekuja kukiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter, lakini pia akaamua kushare kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram post hiyo hiyo ambayo ameiposti Twitter. Mwijaku bwana ameandika hivi: Marioo, jana umejua nani ni rafiki yako wa kweli. Sasa umeshakuwa mkubwa, acha kujishobokesha kwa Mwambino, hana mchango wowote kwako. Be real, ikiwezekana mu unfollow, wewe ni mkubwa zaidi yake na anakuogopa. Be real, baada ya mfalme ni wewe. Hapa anamaanisha Alikiba, manake yeye ndio huwa anajiita mfalme, lakini Mwambino ni Diamond Platnumz. So Mwijaku ni kama vile kaamua kumchana Diamond Platnumz kupitia kwenye issue hii ya Marioo. Tunafahamu mmoja wa wasanii ambao walialikwa pia ni Diamond Platnumz, Harmonize, lakini Harmonize alikuwa na show, so huenda akaamua asiende kwa sababu alikuwa na show huko Kigamboni. Lakini pia ukiachana na show hiyo, pia huyu Diamond Platnumz hakuwa na show, lakini hakutokea, na licha kuwa picha yake Marioo aliishia kupitia ukurasa wake wa Instagram akimwalika Diamond Platnumz kutokea katika event yake hiyo ambayo ilikuwa inafanyika usiku wa jana. Ilikuwa ni bonge moja la event, mastaa kama nilivyokuambia mbalimbali walijitokeza, lakini Mwijaku bwana akaamua kumchana hivyo huyu anayefahamika kama Diamond Platnumz. Afu akaendelea kwa kumchana pia Baba Levo, kaja hapa akamwambia Mwambino angekuwa na akili angekupunguza wewe, hakuna unachomuongezea zaidi ya kumfundisha kamari na kumuongezea maadui kwa unafiki wako, wewe ndio muuaji wa kipaji chake TZ. Kama kumchana hivyo Baba Levo. Tunafahamu Baba Levo ni mshikaji wa karibu sana Diamond Platnumz, lakini pia amekuwa akifanya madili mengi sana. So uko na maoni gani kwa kile ambacho Mwijaku ameamua kumchana Diamond Platnumz, lakini pia kumwambia Marioo kuachana Diamond Platnumz, lakini pia hiki ambacho amekuja kumchana Baba Levo hapa? Utakometisha kinoma noma ukiniachia comment yako. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi. Msasa.